Let's head to the course now. Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi, and who is also a close ally of President William Ruto, has said that the broad-based government will win the next general election by all means. Accompanied by Kilifi ODM leaders, including Governor Gideon Mung'aro, the leaders noted that the numbers have amassed and that the first test will be on the upcoming Magarini by-election.
During a funds drive for the Zitsoni Methodist Church in Kilifi South, Kapseret Member of Parliament Oscar Sudi once again noted that it will not be easy to remove President William Ruto, and while hailing the broad-based partners, he said that they are not ready to go down easily.
Hii serikali ya William Ruto, my friend, relax. Kenyatta aliongoza yake akamaliza. Nyayo aliongoza yake akamaliza. Kibaki akaongoza akamaliza. Uhuru aliongoza akamaliza. Wale wewe wa Munyoro unaona sisi ni wajinga kiasi gani, hatuna akili. William Ruto afike 2032, unafikiri sisi ni watu wajinga sana. Hii serikali tunatawachia tu 2027. Wewe tumia akili bwana. Lazima tufike 2032 na atimize kazi yake. Hiyo ndio message. Na nilikuwa nimemwambia yeye, hata hiyo kura isipojaa tutajaza na watu wa Kilifi. Si nimekuja kuomba nyinyi kura. Si mtajaza hiyo kura? Ama hamwezi jaza? Isipojaa tutajaza. Tutajaza.
His sentiments were echoed by ODM leaders who said that more people are trooping to join government and that the ground was changing.
Katika hii muungano wa serikali ya broad ambayo tuko ndani, sote tunashirikiana, hata tukiwa na cheche bado sisi tunaheshimu hiyo broad. Ndio unaona hata Magarini sasa hakuna candidate, utangana tuna mtu mmoja pale, yule wa shares ndiye ako na candidate.
Daktari Sudi, I was the biggest critic ya William Samoei Ruto, Aisha Rose. Hii pwani na yeye pia anajua, lakini nimeokoka.
A total of 12 million shillings was contributed for the expansion of one of the oldest churches in the region. Tobias Chanji, KTN, Kilifi County.
From Kilifi County, let's head to Uasin Gishu County, where Reverend Joel Chebii, chair